Cha kwanza ambacho tumekifanya kwanza ni kuhakikisha mashabiki kutoka mkoa wa Tabora wanafika Dar es Salaam, na kama mnavyoona wana kiu ya kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa. Kwa kama tusingefanya mobilization kama hii, maana yake tungekuwa tumefanya jambo ambalo si jema. Lakini la pili na kubwa kuliko lote ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Rais amejitoa na amejitokeza kutoa zawadi kubwa endapo timu yetu itashinda. Sasa nirudie kusema sisi kama wasaidizi wake lazima tuwe nyuma yake kiongozi wetu. Hakuna namna nyingine tofauti na kumuunga mkono na kuonyesha kwamba alilolifanya ni jema katika jamii yetu. Sasa mimi nayemsaidia katika mkoa huu lazima nihakikishe kwamba watu wote ambao wana nia njema kwanza kufika nao kumuunga mkono kwa lile alilolifanya, basi na wasapoti na nihakikishe wamefika uwanjani, wamefika Dar es Salaam, wamefika salama, lakini wamerudi salama na wameishangilia timu yetu. Na hiyo ndio namna pekee ya kumuunga rais mkono.
Mikakati ya mkoa wa Tabora kuwa tofauti kwenye nyanja ya michezo ni ipi? Unawaambia nini sasa mashabiki kwenda kuhamasisha tofauti na mikoa mingine katika mchezo huu?
Huu ni mwanzo, na niwaambie mashabiki wa mkoa wa Tabora, sisi tumeisha kuwa ranked na TFF hapa nchini. Mashabiki wa pili kujaza uwanja ni mashabiki kutoka mkoa wa Tabora. Ukiacha mashabiki ambao wanaujazaga uwanja wa Taifa, wa pili kujaza uwanja ni mkoa wa Tabora. Kwa kipengele hicho tu lazima tuhamasishe sana vijana wetu, lakini na ndugu zetu, inaonekana kwamba kweli Wanyamwezi wanaopenda sana mpira, lazima tuwaunge mkono. Lakini niwaambie tunakuja kivingine na Tabora United. Usajili tuliofanya ni wa kufa mtu. Nyinyi mtashuhudia mengi mwaka huu.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika harakati zake na nguvu zake za kuboresha michezo nchini. Amesema vizuri, yeye ni kinara wa kuboresha michezo. Yeye kama mkuu wa mkoa kwa niaba ya serikali ameunga mkono, na mimi niko hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani yetu tuliahidi ndani ya miaka 5 kuboresha michezo. Mwenyekiti amekuwa kinara na sisi tumekuwa tukiunga mkono kwa hali na mali kuhakikisha kwamba juhudi za mheshimiwa mwenyekiti wetu tunaziunga mkono. Na hili nitumie nafasi hii kumshukuru sana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ni kweli amechukua mabasi 10 na nyinyi mnayaona. Anawachukua vijana hapa wapenda michezo wana Tabora kuwapeleka kule kwa usafiri na kuwalipia kiingilio. Hii ni faraja kubwa sana sisi wana CCM na viongozi wao wa CCM katika mkoa wa Tabora kuona vijana wetu wanakwenda kuburudika au wanakwenda kujifunza au wanakwenda kushiriki kuiona timu yao ya taifa ikifanya ufunguzi pale Dar es Salaam.
Naitwa Sheikh Mohamed Mbega, Shekhe wa mkoa katika Jumuiya ya Istiqama. Nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kwangu ni surprise, sikujua kwamba nitakutana na kitu kama hiki, kitu kikubwa kizito. Pamoja mimi ni shekhe, lakini nimeguswa.
Usinitingishe. Samahani.
Nimeguswa kwanza kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametoa zawadi kubwa sana kwa Taifa Stars iwapo itashinda. Na mimi kama kiongozi wa dini naomba dua, hasa dua nzito tutazitoa katika mivungu ya mioyo yetu na vifua vyetu ili timu hii ishinde tena ushindi wa kiajabu. Lakini pia nimeguswa sana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, amefanya jambo kubwa sana. Najua gharama ya kumsafirisha mtu mmoja kumtoa hapa kumpeleka Dar es Salaam haipungue 55,000, lakini magari ni 10 hayo, ukipiga hesabu ni mapesa mengi sana. Yote amedhamini mkuu wetu wa mkoa. Mwenyezi Mungu atuwekee katika mkoa wetu, lakini pia atuwekee katika nchi yetu, na Mheshimiwa Rais ikimpendeza aone juhudi kubwa anazofanya, basi amtafutie kilichokuwa kikubwa kuliko hichi. Lakini pia nyinyi vijana wote mliokuwa hapa mnaokwenda, naomba kwa Mwenyezi Mungu mwende salama. Amina. Mfike salama na mkashangilie salama. Amina. Na mtoe sauti kweli kweli. Amina. Tuwasikie kwa masikio yetu. Amina. Msende mkalala. Amina. Na tuwaone vile vile kwa macho yetu kwamba mpo wana Tabora. Na muwe na eneo maalum kama la Tabora tuwaone. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vijana hawa Wanakwenda kwa ajili ya michezo ambayo michezo ni halali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, alimu auladakum sibaha warimaya warukuba alkhaili. Maneno haya anasema wafundisheni vijana wenu arimaya, kutupa mikuki, mishale, wasibaha, kuogelea, warukuba alkhaili, na kupanda farasi. Hii yote ni michezo. Au kutajwa mpira kwa sababu enzi ile ilikuwa mpira hakuna. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajumlisha pale kwamba ni michezo yote. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe ushindi timu yetu ya Tanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na kumtunza mama yetu Rais wa Tanzania. Amina. Pamoja na mkuu wetu wa mkoa na mneki ambaye yuko hapa na viongozi waandamizi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa haya